La mgambo likilia, Waswahili wanasema kwamba kuna jambo, na kama vile ilivyo kawaida, ishara hiyo ya hicho ambacho kimeondoka hapo ni kuonesha kwamba makala Mshawishi yamekwisha panda hewani kwa njia ya uzuri tuna utulivu. Ni juma nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya, na ninatumai kwamba uko mzima na buheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji, kwamba juma lilipoanza na mpaka sasa tumefikia hivi, Mwenyezi Mungu amekuwa ni kimbilio letu, mwamba wetu wa salama, na yeye atuhifadhie mchana na usiku, jua lisije likatuchoma kwa mchana au mwezi kutuchoma kwa usiku. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Natumai kwamba popote ulipo umekaa wima, kikao cha kula au mkao wa kula vile Waswahili wanasema, ule ni mkao wa tayatu. Mimi ni Mwalimu Shaban Brima na makala hewani sasa hivi ni makala ya Mshawishi. Pamoja nami katika makala nina mshawishi wetu ambaye ni kijana ibuka ambaye amefanya nyimbo kwa mitindo ambayo ni ya kupendeza. Muda usio mrefu tunakwenda kufata mitindo hiyo na kuisikia vile ambavyo amepiga. Lakini kabla tujazama katika makala, tutie nia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lolote ambalo tunalifanya tunalifanya kwa heshima na kwa utukufu wa Kristo Yesu. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Wewe ni mfalme na kando yako hakuna mfalme mwingine. Ninakushukuru kwa ajili ya makala ya Mshawishi ambayo yanapanda hewani, ewe Bwana, kwa njia iliyo na uzuri. Umetubariki, umetukirimia afya njema na siha njema sisi na ahali zetu. Kwa hivyo tunaomba mfalme wetu tembee pamoja nasi kama vile Musa wa zamani alivyoomba, nasi tunaomba kwamba usipoenda pamoja nasi itakuwa vigumu mno. Tembea nasi, tubariki, nenda pamoja na watumishi wako katika mazungumzo yetu. Tunaomba yakageuzwe yawe mazungumzo yatokayo kwako kwa utukufu na heshima ya jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Natumai kwamba umesema amina. Wadogo zangu marahaba na wakubwa zangu shikamooni. Ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema. Sasa leo katika makala, kipindi kimepanda kwa njia iliyo nzuri na kwa utulivu, na niko na vijana, mmoja wa vijana ambaye amefanya mziki kwa mtindo wa aina fulani hivi, ambapo tunakwenda kufahamu mtindo huo muda usio mrefu, lakini ningependa nikuletee mwanzo kabisa kazi zake ambazo amezifanya, na hii inayoileta ni kazi ambayo ameizindua si muda mrefu uliopita. Imezinduliwa ndani ya mwezi huu tu. Ni kazi nzuri tu tamu ambayo ameifanya kwa mtindo huu. Ningependa huu wimbo ambao unaitwa Nainama uwe wimbo wetu wa kwanza kabisa wa kutufungulia nafasi na ukumbi wa Mshawishi kwa safari ya kama lisali moja lijalo. Mambo yanakwenda kuwa jinsi ambavyo nayaona.
Burnson Records.
Oh, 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 oh. Tunainama tukiinuka tukuabudu wewe, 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 wewe. Tulipokuomba uguse, Baba uliguza, ah. Tulipotamani utende zaidi, wewe ulitenda, ah. Kipindi nahitaji msaada katazi, wewe ulinipa, ah. Dunia ilipotutupa na kututenga, wewe ulitupenda, ah. Moyo wangu umejawa shukurani, wema wako unapendeza roho, naomba nikuabudu, eh. Moyo wangu umejawa shukurani, wema wako unapendeza roho, naomba nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Simba wa Yuda, wewe umeinuliwa, kushoto kulia, wewe umezidi wote. Moyo natamani milele nikae nawe, roho inatamani uweponi mwako niwe. Moyo natamani milele nikae na wewe, mahala pako pasiri mimi niweke wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Nainama, Umetenda makuu, makuu, nimeona makuu yako. Umetenda makuu, makuu, nimeona makuu yako. Nainama, nainuka, nikuabudu wewe, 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 nainama, nainuka, nikuabudu wewe.
Wow, wow, kazi nzuri sana hii kaka.
Yeah, sure.
Mal-B. Hilo ndilo jina lako.
Ndio.
Mal-B.
Yes.
Sasa hili jina ise linakuwa la utata kidogo.
Yeah.
Ningependa ili nipate kulitamka jinsi inaofaa, unionyeshe vile ambavyo nimeliandika katika screen hapa, kama ni hivyo ndivyo ilivyo.
Yeah.
Nimeandika MAL-L B, bab kubwa hili.
Yeah. Yes. Yes. Hiyo.
Uzalio wa jina hili, tuanze kwanza kwa uzalio wa jina lenyewe. Umelipataje hili jina?
Uzaliwa wa hii jina nimeipata nikifanya na producer moja pale town.
Naam.
Tulikuwa tunaishi naye mtaa nakaa.
Okay.
Naye kupatana naye pia ilikuwa tu miujiza.
Naam.
Ya, mi nasafiri naenda town, naenda kufanya zangu, nikamwona kwa gari amevaa hizo headphones.
Wow.
Ya, nikamuuliza tu, alikuwa amekalia mbele, we ni producer? Akaniambia yeye. Mimi nikamwambia mimi ni msanii. Hapo sijafanya wimbo bado. So akaniambia unaelekea town? Nikamwambia ndio. Tukaelekea town, akanipeleka studio yake. Akaniambia nijionyeshe kweli. Yeah. So kiufupi, hilo jina tulibuni na yeye hapo hapo, lina maana.
Hapo hapo tu. Lina maana? Naam.
Okay, Mal-B ilikuwa nimemwambia nijiite Malt B.
Oh, malt.
Malt B kimaanisha yani uko malt talented kufanya kitu chochote.
Wow, wow.
Unaweza imba, unaweza fanya nini, yani Mungu amenibariki hivyo.
Okay.
So akaniambia Malt haita sound vizuri, wacha ikuwe Mal-B.
Wow.
Na hivyo ndivyo lilivyozaliwa.
Kwa hivyo ni multi-purpose machine.
Sure. Nashukuru Mungu.
Aisee, wanajua salamu za sasa ni za kiwiko tu polepole aisee.
Yeah. Si ndio?
Unaka vizuri, unapendeza mwanangu.
Nashukuru neema ya Mungu inatosha.
Aisee, aisee, aisee. Hii kazi ambayo nainama hii.
Yeah.
Ngoma ambayo imetoka hewani sasa hivi imezaliwa wakati gani?
Nainama imezaliwa mwaka huu tu.
Ndani ya mwaka 2020. Okay.
Yeah, na imezaliwa ni producer yangu amenitumia tu beat.
Okay.
Lakini hiyo beat nayo alinitumia la hiyo 2019. So akanitumia, lakini sikuwa naishughulikia.
Wow.
Saa niko nje na nakula lunch na nikasikiza hiyo beat.
Ah, hapo.
Chorus ndo inakuja kwanza.
Okay.
Hiyo ni inatoka kwa Mungu pia.
Hiyo ni download ya Mungu moja kwa moja.
Saa beat inapiga tu nasikia nainama, nainuka, nikuabudu wewe nainama. Hivyo naimba kwenye streets za Nairobi. Sasa hiyo nimeshikilia simu na record.
Oh, okay, okay.
So nika record chorus, nikaenda kuisikiza nyumbani. Then verses zilikuja baadaye.
My goodness.
Yeah.
Bab kubwa.
Yeah, na mara mingi verses mimi nikishafanya chorus naandika tu verse ya kwanza, hii ingine naenda kuandika nikirecord.
Naam. Naam. Zingine zinakuja tu kama chombo kimepanda hewani.
Kama tuko studio ama zote.
Mpenzi mtazamaji, hii ndio kazi ambayo tunaisikiza ya kwanza kabisa ambayo ameifanya Mal-B. Na jina lake hilo unaona limezaliwa kutokana na ule uwezo na ustadi, ushupavu wa kufanya mambo mengi mengi tu ndani ya ufalme. Mara huku ni mwimbaji, mara huku ni mwandishi wa nyimbo, mara huku mwenyewe Ni msanii wa mambo mengi. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unacheza chombo chochote cha muziki?
Chombo chochote kwa saizi hamna.
Ndio unapanga hiyo kazi.
Ndio najipanga, lakini nacheza mpira pia.
Anacheza mpira. Hiyo ni muhimu, ni muhimu kujua kwamba kila kazi nyingi usipopata nafasi ya kupiga tizi mazoezi hapa na pale inamfanya jaka na kwa mwana mzembe. Kwa hivyo lazima ujitahidi kuhakikisha kwamba mwili pia unafanya mazoezi, unapiga tizi zako vizuri, unapumua sawa, kisha baadaye kazi inapanda kwa uzuri. Sasa Mal-B, ni mzaliwa wa wapi Mal-B?
Yes. Mal-B ametoka kaunti ya Vihiga na nimezaliwa kwenye kijiji cha Vigina.
Vihiga, ndani ya kijiji cha Vigina.
Ndio.
Mwanangu hapo safi.
Pale nimezaliwa mwaka wa 1989.
Naam. 89.
Ya, tunashukuru Mungu, nimezaliwa kwenye familia yenye babangu alikuwa pastor, mhubiri.
Wow.
Mamangu alikuwa pia mama kanisa.
Okay.
Then nadhani uimbaji pia imetokea kwa mama, sababu mamangu anapenda kuimba sana.
Ah.
Lakini siwezi kuzingatia kwa hilo sana.
Naam, naam.
Muhimu nadhani Mungu aliweka kitu ndani yangu.
Mungu aliweka mbegu.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo umeanza kuimba, umeanza kutambua kwamba una kipaji cha uimbaji wakati gani?
Nimeanza kutambua niko na kipaji cha uimbaji muda nimetoka shule sasa. Nimemaliza high school, nimekuja Nairobi.
Okay.
Niko tu napiga hustle, lakini napata niko na mvuto ya kuimba. Nikiona music yenye gospel inachezwa, naangalia, nafikiria na naona nadhani Mungu anaweza nitumia, sababu na feel kuna kitu naweza weka pale. Kwa hiyo yeah, kuna himizo ya ndani.
Ya kuna ile himizo ya ndani. Wow.
So nikawa ndio huyo nikakwambia nimepatana na huyu producer.
Okay, okay.
Ya ile confidence yenye kwa neema ya Mungu, tukaenda studio yake, ndio akaniambia hebu ji express sasa.
Acha nikuulize tu maswali ya kizushi tu. Niruhusu. Ise umesomea shule za mjini au za vijijini?
Mimi nimekulia kijijini, nimesomea kijijini, Nairobi nimekuja tukaa mimi ni mtu mzima.
Umezamia mjini kutafuta mkate.
Ndio.
Aise, karibu sana, karibu sana.
Yeah.
Sasa safari yako ya mziki imeanza mapema. Hilo himizo na ile mbegu Mungu ameweka ndani yako ilikuwa ya mapema sana.
Yeah.
Kuna watu wengi ambao wana hiyo himizo lakini hajui aanze vipi, hajui aibuke vipi. Ulifanya fanyaje ndio ukaibuka? Yani ningependa unifahamishe tu mbinu ya uibukaji. Yani ule uoga wa kuwa na kipaji lakini hutaki kuondoka, ni vipi ufanye uibuke kama kuna kijana au mama ambaye mpaka sasa ana himizo hilo, anaona kama ana uwezo lakini ana ile fear ya kuanza.
Yeah, sa kitu naweza sema ni kwamba wanasemanga hakuna kitu kizuri ambacho hakitoki kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa pale ukisikia uko na mvuto, unamrudia mpeaji.
Okay.
Mpeanaji ni Mwenyezi Mungu. Unamwambia akupatie confidence. Sababu hata Biblia yenyewe inasema I'm able to do all things through Christ who strengthens me.
Wow, wow.
Sababu ukifanya kivyako na bidii yako ya kimwili utachoka.
Bana.
Sasa ni kurejea kwa Mungu na ukamwombe. So the best thing mtu anaweza fanya ni kurudi kwa Mungu amuombe ile confidence. Mi kwanza nilikuwanga very shy. Singeweza kusimama mbele ya watu.
Wow.
Singeweza kuperform. Lakini nikaongelesha Mungu nikamwambia sasa itakuwaje nikikuwa hivi na kipaji ni hivi, nitakuwa naimba kama naangalia ukuta.
Na kipaji na hivi sasa. Yes sir.
Sasa ni kurudi kwa Mungu na kumwomba na atakupatia ile confidence.
Naam.
Na usibaki tu kwa nayo hivi, toka.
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 Wanasema Waswahili kwamba
Toka tu. Utachekwa, utafanyiwa mzaa, lakini ukijua ile iko ndani yako na mwenye ameiweka, utatoka tu.
I say. Tatoka tu naye ataitetea.
Si ndio?
Yeye ndio mtetezi.
Wow, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo inavyokuwa. Unajua wakati mwingine una kile kipaji ndani yako, lakini hujui uibuke vipi, manake kuna ile sauti ya uoga ambayo inakuzungumzia kwamba bwana utachekwa tu, mbona hujaiva, sauti yako si nzuri, mambo kama yale. Mal-B anatuambia kwamba kushinda hilo ni utoke, manake mpeanaji wa kipaji. Umenikumbusha lile andiko ambalo linapatikana katika Yakobo sura ya kwanza aya 17 linalosema kwamba kila kipaji kilicho chema na kila kipeanacho kilicho kamili hushuka kutoka juu, kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kugeuka geuka.
Sure.
Kwa hivyo akisha kupatia kipaji, hageuzi nia, anatarajia na anakusudia kwamba utembee katika kile kipaji na atakupatia nguvu ya kuyatekeleza. Ai, wazo nzuri sana hilo aisee.
Yeah, naomba pia nisisitize zaidi hapo sababu nikitilia mkazo, yani safari kidogo
Naam baba. Naam.
ndio nifike hapa pia
Naam.
nimepitia katika challenge mingi,
Kuna ibuka nyingi na panda shuka zimekupata.
kunaibuka nyingi na zapanda pale na yani zinakuwa mingi Lakini neema ya Mungu imekuwa imenitosha.
Naam. Aisee.
The grace has been sufficient.
Amen.
Yeah.
Ebu kidogo tu. Najua panda shuka pia zina majina yao.
Yeah.
Hamna msiba usiokuwa na wakwao.
Si ndio?
Na ina maana kama msiba una wakwao una jina.
Una jina.
Kidogo tu kwa kiduchu, yale mambo ambayo umeyaona yamekuwa changamoto na panda shuka ambazo zimekukabili katika uibukaji wako, mambo mengi, lakini kidogo tu kwa muhtasari.
Mambo. Okay, kwa muktasari, nikikuja mjini sina pa kukaa.
Naam. Ulikujaje sasa kama una pa kukaa? Uko na mwenyeji?
Nimekuja kwanza nilikuwa nimepatiwa barua za sister yangu mdogo nizilete pale kwa Ministry of Education sababu alikuwa kuwa enrolled into nursing.
Okay. Okay.
So nimefika Nairobi, inafaa nifike, nilisafiri usiku, nifike asubuhi, nitafute gari, jioni nirejee nyumbani.
Kwa hivyo ulituma taarishi tu, ulete barua, umalize barua, utafute mahali stage ya basi iko kijijini.
Then nirudi nyumbani kijijini. Kufika huku mimi nikapigia rafiki yangu wa kule nyumbani, sababu nikiwa kwenye gari kuna ile mvuto like niko nyumbani lakini nafanya nini sasa?
Naam. Yes.
Mi lazima niende kujitafutia.
Lazima nitoke.
Yeah. So nikufika mjini nikaongea na rafiki yangu nikamwambia nataka uniweke tu kwa wiki 2 nijipange, sababu nimetoka nyumbani na sitaki kurudi. Alinikubalia.
Wow.
So tukakaa naye, lakini ilifika wakati sasa hiyo tunakaa naye lakini vitu zikakuwa ngumu, so inabidi nitoke pia mimi nitafute.
Yes.
Ikafika wakati like nimeenda kwa mjengo, that is.
Yes.
Nimerudi jioni, mvua inanyesha, nikapata amenifungia nyumba.
Yaani yeye amefunga.
Yeye amenifunga, yani sasa shachoka na mimi.
Aise.
Nililala nje mvua ikinyesha.
Hapo hapo tu, hapo makazi yenu hapo, mtaani hapo, maskani.
Yeah, nililala kwa duka moja hapo inachomwa hizi mtura nje.
Oh.
Na asubuhi yake bado naamkia wa mjengo.
Unaondoka unarudi kibaruani. Aha.
Hizo ni challenge moja nimepitia. Nimefanya mjengo karibu kwa miaka 4. Nimefanya gardening miaka 3.
Wow.
Lakini hizo zote hazikuwa zinanizuia kuibuka, sababu bado nafanya gardening na bado niko kwenye studio.
Kuibuka na kufanya mambo yako. Wow.
Unaona, najinyima vitu fulani ndio nifike studio.
Wow.
Changamoto ingine yenye pia nilipata, nimerekodi wimbo nzuri, imepigwa pale African, ngoma ilikuwa imetoka vizuri.
Naam. Yes.
Hata nilikuwa nasema hii nao wananchi wakisikia itakuwa sawa. Sasa tunapanga tufanye video like on Saturday, on Friday studio kila kitu inaibwa, wimbo inaenda hivyo.
Yes. Da mwanangu.
Na sasa ile time yako everything ume spend pale imekunywa maji.
Kazama na bahari. I say. Hiyo ni ngoma gani hiyo? Ni ngoma ambayo unayo kwa system au iko katika zile baadhi ya ngoma zako?
Iko okay, ilikuwa, lakini sasa ndio nitoke kwa ile studio, niliacha huko hizo vitu.
Ilikuwa inaitwa nini ile ngoma? Ulikuwa umepata kichwa gani?
Hiyo ngoma ilikuwa tu African ngoma hivi, ilikuwa inaitwaje?
Unakumbuka chorus yake kidogo?
Sezi. Yeah, ilikuwa yani nilikuwa naongelea like Nikiwa ndani ya Yesu, like na browse life yani.
Yeah. Naam. Yeah.
Unajua ukiwa na bundles una browse tu internet, yani unaingia kokote kote kote.
Yeah, ni kubrowse tu.
So nikiwa na Yesu ilikuwa inaitwa na browse life.
Aha.
Yeah. Na browse.
Wow, una browse live eh?
So ilikuwa ina beat ya African beat hapo nzuri yani.
Wow.
Ilikuwa inachuna vizuri.
Unakusudia kuifanya upya
Kama Mungu ataruhusu.
kama Mungu ataruhusu.
Yeah.
Aise, Mungu siku zote huwa ameruhusu. Sasa ni wewe kujipanga uifanye. Maanake Mungu ameruhusu. Siku zote Mungu akishakupa, mtazamaji sikiza hili kwanza, ngoja nidokoe hapa manake ni vizuri kuelimishana. Nabii akisikiza jambo lazima atilie mkazo. Kuna hii issue ambayo watu tunasema kwamba Mungu akikubali, tayari Mungu amekwisha kubali wewe kuyafanya mambo ambayo unakusudia kuyafanya yanayofaidi ufalme. Maana maandiko yanasema nina uwezo wa kufanya kila kitu ndani ya Kristo Yesu anitiaye nguvu. Kwa hivyo ameruhusu tayari. Sasa ni bora uzima, unajua tena. Kuruhusu ameruhusu.
Ndio.
Sasa ni bora afya na uzima. Hiyo ndio sehemu inakuanga muhimu. Maana maandiko yanasema katika Yakobo tena kwamba yeyote anayesema kwamba nitafanya hivi yuakosea, kwa sababu inafaa aseme akipenda Mwenyezi Mungu, akijalia Mwenyezi Mungu. Lakini tayari ashapenda.
Yeah. So okay, labda ningesema majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Muhimu sana, muhimu sana. Ndio marekebisho hayo tunayoyafanya katika makala ya Mshawishi. Unajua hapa tena nyumbani mwa ulezi wa vipaji, na si tu kulea bali nyumbani mwa mafundisho na masahihisho yanayofaa ili kwamba tutembee katika njia inayofaa. Maandiko yanasema kwamba Mungu amewapeana manabii, amewatoa manabii kanisani, akawapeana mitume, wachungaji, walimu na wainjilisti ili kwamba watu wa Mungu wapate kuimarishwa na kuboreshwa kwa ajili ya utumishi. Kwa hivyo ndio kazi yetu ambayo tunaifanya. Mal-B, kabla hatujaingia masokoni kuangalia wathamini wetu, ningependa kwanza uniambie kazi ambazo umezifanya.
Yes.
Sasa hivi kuna ngoma zako, kama nimeziona ngoma mbili hivi ziko kwenye YouTube.
Yeah.
Nikitaka kukupata YouTube nitafute nani?
Unatafuta Mal B. Na hiyo Mal B venye iko ni M A L hyphen capital L space B.
L. Yeah. B. Sasa nikitafuta pale na kupata. Kwa hivyo hizi ngoma mbili ambazo umezifanya, ndizo ngoma peke yake unazo au kuna kazi zingine nyingi ambazo zimefanywa na hazijafanywa picha?
Yeah. Kuna kazi mingi mingi nimefanya, lakini hazijafanywa picha.
Okay.
Kwa sasa hizi ndo nimeweka, Mungu amenijalia nimeweka kwa YouTube.
Mungu amejalia. Naam.
But kuna ngoma mingi mingi tu sana tunafanyia kazi. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu venye ulivyosema zitakuja tu.
Yes. Wow.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mal-B, na leo tumelizamia jambo hili la mziki na changamoto zake, au uibukaji wa kipaji na changamoto zake, vile ambavyo safari inavyoendelea na ni vipi ya kukabiliana na hizi changamoto na kuhakikisha kwamba yale makusudi ya Mungu yamefunuka na yametekelezwa katika maisha yako jinsi inayofaa. Mambo ya Uswahilini, Waswahili wanasema ya kwamba ukiviona vyaelea ujue kwamba vimeundwa. Kwa hivyo ukiona jina ni kubwa, ujue kwamba jina hilo pia lina changamoto zake na pandashuka zake mpaka hilo jina liibuke. Ungependa kuzungumza pamoja nasi katika makala ya Mshawishi, nenda Facebook page zetu zote ziko live na tuko YouTube live. Kwa hivyo zungumza pamoja nami Hope TV Kenya, hapo ni Facebook page yetu, na toa maoni yako. Na iwapo kuna vile ungependa mwimbaji fulani au msanii fulani aonekane katika kiti hiki, naomba unijulishe. Nenda Facebook hapo Hope TV Kenya, andika, sema ningependa kumwona fulani wa fulani ameketi hapo, na itakuwa bora. Boresha makala, manake makala haya ni yako, bila wewe inakuwa vigumu sisi kusonga mbele. YouTube yetu ina run moja kwa moja hapo, utatuona ukitafuta Hope TV Mshawishi, utaona tunatembea hapo. Vile ambavyo unaoneshwa katika runinga hapo, ndivyo mawasiliano yetu yanavyozidi na kutembea. Sasa Mal-B, kuna kitengo kinachoitwa Johari ya Siku katika makala haya.
Yes. Yes.
Hicho kitengo kinaitwa Johari ya Siku.
Yeah.
Ninauliza swali sasa hivi la maandiko. Kisha baada ya muda kukamilika, wewe utakuja kumaki ule mtihani.
Ndio. Yes.
Manake mwanafunzi ni mtazamaji wangu.
Na wewe ni mwalimu wake. Kwa hivyo wewe ndio unakuja kumaki ule mtihani mwisho.
Yes.
Tuangalie kama je, amepata lile andiko nimelitoa wapi katika Biblia au limezungumzwa na nani.
Yeah.
Kwa hivyo andiko ni hili, mpenzi mtazamaji. Kuna andiko linalosema, na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa maneno hayo yamezungumzwa na nani na yanapatikana wapi katika Biblia Takatifu? Mpenzi mtazamaji, ingia katika Facebook page yetu, dondosha hapo jibu lako. Ningependa niangalie nione kwamba majibu hayo yanashuka kwa njia ambayo iliyo na uzuri. Sema kwanza unatutizama ukiwa wapi, kisha baadaye jibu la johari ya siku ni maandiko gani na ameyazungumza maneno hayo ni nani, ili kwamba ipate kueleweka kwa njia ya uzuri. Na simu yako ya mkononi au simu tamba, unaweza andika ujumbe wako mfupi au arafa fupi kwa 22232 ili kwamba tupate kusonga mbele. Sasa kaka, Waswahili wanasema kwamba kila safari ndefu huanza na hatua moja.
Yeah.
Tayari umekwisha anza na hatua moja. Miaka mingine 5 au 6 kuanzia sasa, tunatarajia nini kwako?
Okay, miaka 5 ama 6 ikikuja, natarajia mimi nikuwe majaliwa wa Mwenyezi Mungu, nikuwe nime expand musically na ninasaidia wenzangu wale ambao wako chini, na zaidi nataka injili tu iendelee, injili isonge tu.
Naam. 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 Wow. Isonge mbele. Kwa hivyo ni kusudi lako ni kuyatimiza yale malengo yaliyoko katika Mathayo 28 aya ya kuanzia 19 pale, kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili.
Yeah. Si ndio?
Kwa hivyo kusudi kubwa zaidi kwa miaka hiyo 5 ijayo ni Injili ipanuke na kazi ya Mungu iendelee mbele.
Yeah. Ndio.
Unalea vijana wenzako hata katika wakati, unajua mlezi si kwamba lazima ukuwe shupavu ndio ulee. Hata katika unyonge unahitaji kutembea na mtu. Je, kuna mtu ambaye unatembea naye sasa hivi anakuangalia kama idol wake na kama mlezi?
Kwa saizi naweza sema hapana, lakini kuna vijana pale mtaani nikipatana nao, tunaweza ongea maneno kuhusu Biblia tukajengana, wakasema challenges wanapitia nazo.
Naam. Naam.
Personally pia kitu Mungu ameweka ndani yangu ni kutia watu moyo.
Wow.
Yeah, na ukiangalia sana hata ile ngoma zenye natoa ni ile kutafuta Mungu sana, ndio akakuja akakutane na mahitaji yetu.
Na malengo na mahitaji yetu.
Yeah, so inakuwa life haiendi bila Mungu. Kwanza hicho ndo mi kitu najua. Like bila Mungu mi hakuna kitu nitaweza.
Wow.
Na kama kuna mtu angeniuliza swali ni kitu gani kingekushutua kama kingekufanyikia, ni ile nikajua kwamba Mungu ameniacha. Sasa hapo nitaenda wapi?
Utakuwa na wasiwasi mkubwa sana.
Yeah, man.
Uoga wako mkubwa ni kuachwa na Mungu.
Yeah.
Wow. Sasa mtazamaji na wengine wetu, uoga wetu mkubwa ni kulala njaa. Unajua tena au kutembea gizani. Sasa inategemea uoga wako mkubwa ni nini. Yaani hilo ni changamoto kwamba ni nini haswa kinachoweza kukushtua zaidi na kukuatua moyo wako zaidi. Mal-B anasema ni kufikiria tu mawazoni mwake kwamba Mungu kamwacha. Tafakari hilo, babu kubwa, ni jambo la kutisha hilo. Kwa dakika moja ulimwengu wote umulike kamera kwako.
Yeah. Yeah.
Ulimwengu wakumulikie kamera kwa dakika moja, uambiwe kuna maneno matatu ungependa kuyazungumza na ulimwengu unakusikiliza sasa hivi. Ni maneno gani unaweza kuyazungumza?
Jambo la kwanza ningezungumza ni kwamba Mungu yuko.
Mungu yuko.
Mungu yuko. Usidanganywe na filosofia sijui nini, Mungu yuko. And then jambo la pili nitazungumza ni sasa yuko. Ukimtafuta anapatikana.
Wow. I say.
Jambo la tatu ndio akishapatikana, mwambie shida zako, mwambie venye unavyotaka.
Naam. Wow. Naam.
Na jambo la
La nne labda.
La nne la ziada, ziko mingi.
La nne la ziada litaje tu.
La nne la ziada ni kwamba ukishamwambia Kenya unataka, anafanya tu.
Anafanya tu.
Bora ukuwe na imani, sababu bila hiyo umpendezi.
Mwanangu, huyo ni Mungu mwaminifu, kwamba Mungu yupo na ukimtafuta yuapatikana, na ukimpatikana, akipatikana muite na muitishe, na lolote utakalomuitisha hana budi ila kulipeana.
Yeah.
Lakini sasa kusudio na siri iliyoko hapo ni kuwa na imani kwake. Maandiko yanasema kwamba yeye ajaye kwa Mungu lazima amini kwamba Mungu yupo. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana, muamini kwamba Mungu yupo.
Ndio.
Niko na Mal B katika makala siku ya leo. Jina lako la kuzaliwa kwa kitambulisho ni jina gani?
Jina langu la kuzaliwa ni Calvin Kaliodo.
Kaliodo, Calvin Kaliodo.
Yes. Yeah.
Hilo ndio jina lako haswa?
Hilo ndo jina langu liko kwa ID.
Sasa mamako, swali la kizushi tu, mamako anajua kwamba unaitwa Mal B?
Anajua.
Anajua eh?
Ashaona muziki yangu anaifurahia.
Mpenzi mtazamaji, hizo ni vitu zangu hizo, wala sikutia wasiwasi. Maanake wakati mwingine tunaweza kuwa tunajulikana huku mjini kwa majina fulani, afu unaenda kijijini watu wanashindwa, huyu ni nani huyu? Huyu nani anafanana mtoto wetu? Sasa Mal B ni Calvin Kaliodo huko kijijini. Kwa hivyo acha tupate, kuna wimbo huu unaoitwa Guza. Ule wimbo unaitwa Guza, ni wimbo wako wangapi katika zile nyimbo ambazo umezifanya? Ni katika albamu ya ngapi?
Guza ni mojawapo tu ya wimbo nyingi ambazo nilifanya, lakini nika manage kupata kipenyo, nikaifanyia video na nikaiweka YouTube.
Naam.
Sasa kimsingi sasa hiyo ndo wimbo ya kwanza nimeweka kwa YouTube.
Hiyo ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza kabisa kwa YouTube eh?
Yeah.
Aha. Mtindo wako wa muziki. Huu ni mtindo wako wa muziki, ni mtindo wa aina gani?
Mtindo wangu wa muziki naweza sema ni good music. Sababu nikiimba nataka sana na kuwa natamani sana niguze Mungu, na mtu anaponisikiza asikie Mungu anaongea, sio mimi.
Wow.
So kabla nitoe muziki yoyote, nakuwa naomba Mwenyezi Mungu aiweke kwa roho.
Wow.
Ndo niende niweke kwenye maandishi, ndo ingie kwenye studio, ndo watu wasikie. Na watu wakisikia, na huanga sana naomba Mungu watu wakisikia wasisikie mimi. Mimi nitumike tu kama chombo.
Kama chombo.
Sababu labda mimi mwenyewe sifai.
Wow.
Yaani anitumie tu kama chombo, akuwe ni yeye tu anaongea. So good music inatoka kwake.
Wow. Good music inatoka kwa Mungu.
Yeah.
Sasa kwa ili kwamba leo nimekwambia nitakuweka kwenye spot sana kwa sababu ya vile dunia ilivyo sasa.
Yeah.
Kuna wengi wa vijana ambao ukimpatia maiki afanye wimbo, afanye song yake sio ya mtu mwingine, unapata sauti sio ile iliyoko katika ule wimbo, unapata key si yenyewe, unapata hata note haziingiani.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Je, wewe umepata hiyo changamoto katika uimbaji wako? Nikakutia sasa hivi kwenye mtihani kwa huo wimbo unaitwa Guza, unaweza kupiga hivyo hivyo niseme huyo ni Mal B.
Yeah. Mimi nitaimba tu kwa neema ya Mungu.
Atwende kwanza. Nipe kwa kiduchu basi chorus ya Guza.
Nainama, nainuka, nikuabudu wewe, nainama, nainuka, nikuabudu wewe, nainama, nainuka, nikuabudu wewe, nainama, nainuka, nikuabudu wewe. Simba wa Yuda, wewe umeinuliwa, kushoto kulia.
Safi. Sasa kuna hiyo ni ngoma ile ya mwanzo sio? Sasa kuna ile ngoma yako ya Guza.
Yeah.
Guza sio? Ndio ngoma yako ya pili ambayo tunafaa kuicheza sasa hivi. Nipatie kwa kiduchu tu Guza.
Ni wakati sasa wana wako twaomba tukuguze, na tukikuguza tunaomba tuguze. Mama yule anaomba mtoto, na kijana yule anaomba uminue. E baba e guza, baba e Guza mahitaji yetu wewe, tunakuomba.
Guza. Guza, guza, guza.
Amen.
Hey, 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 hey. Guza.
Ni wakati sasa wana wako twaomba tukuguze, na tukikugusa tunaomba utuguze. Mama yule anaomba mtoto, na kijana yule anaomba uminue. E baba e, baba e, mahitaji yetu wewe twakuomba. E baba e, baba yangu, mahitaji yetu wewe tunakuomba. Mimabii natamani nikuone, nitakase Baba, moyo wangu usafishe. Ndoa yake na maumivu naomba uiponye, yeah. Mioyo yetu ina kiu nawe Baba ishibishe, yeah. Baba e, Baba e, mahitaji yetu wewe twakuomba. E Baba e, Baba yangu, mahitaji yetu wewe tunakuomba. Usipotembea nasi hatujiwezi sisi. Tunapokusongea Baba, songea karibu nasi. Tunakutarajia Dadi, kuza zaidi na zetu nafsi. E Baba e, Baba e, mahitaji yetu wewe twakuomba. E Baba e, Baba yangu, mahitaji yetu wewe tunakuomba. E Baba e, Baba e, mahitaji yetu wewe twakuomba. E Baba e, Baba yangu, mahitaji yetu wewe tunakuomba. Roho wa Mungu, Roho wangu tena sana, Roho wa Mungu, shida zetu kumbana nazo. Ah, Roho wa Mungu kumbana nazo. Oh, tenda sasa, oh, ponya sasa, oh, guza sasa, oh, Roho wa Mungu, oh, tenda sasa, oh, Roho wa Mungu, oh, shida zetu, Roho wa Mungu, guza ye, guza ye, tawala ye, oh, guza wewe, tawala sana, Roho wa Mungu, tenda sasa.
Wow, guza, guza. Bwana, yani kama kuna nyimbo ambazo nazipenda Mal-B, kama katika nyimbo zako kama kuna wimbo ambao naupenda binafsi ni Guza.
Yes. Yeah.
Manake huyo wimbo umeufanya kwa mtindo ambao Mungu amezungumza ndani ya ule wimbo kabisa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mal-B ambaye niko naye katika makala siku ya leo. Wimbo ambao unaondoka hewani unaitwa Guza. Ni wimbo ambao unatoka kwa ile mtindo wa good music. Unajua tena tumeambiwa kwamba mtindo wake wa muziki ni good music, na hiyo inakaa vizuri sana. Kama ndio unajiunga pamoja nasi mara ya kwanza kabisa, ninaitwa Mwalimu Shaban Brima, na pamoja nami katika makala niko na Calvin ambaye ni maarufu kwa jina lake Mal-L B. Ukitaka kumtafuta katika YouTube basi unatafuta Mal-L B. Na mimi vile vile ukitaka kuwasiliana pamoja nami unatafuta HopeTV_KE kwa Twitter na Hope TV Kenya kwa Facebook page yetu, na vile vile unaweza kutafuta @ShabanMwalimu na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Weka hashtag ni mshawishi, na tunatembea na tunazama kwa njia iliyo nzuri zaidi. Sasa Mal-L B, wewe ni kijana, umri wako nauona ni umri wa chini kidogo.
Yes. Yeah.
Baina ya wakati umemaliza, baina ya wakati umeingia chuo kikuu nani, shule ya upili high school na leo, kuna mambo mengi yanayoambatana na mabadiliko wa maisha, ikiwemo kuingia katika makundi mabaya, kuingia katika kidogo kuonjaonja vitu visivyo halali, mara dawa ya kulevya kidogo, mara kuvuta unga, unajua tena pombe kidogo, bangi kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui kama wewe umepitia hii ama umezaliwa mtoto wa keki tu na boflo na kiboko cha mama ukaishi tu vizuri.
Okay, naweza sema hiyo imekuwa changamoto pia kwangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sikuwahi vuta unga ama hizi madawa kubwa kubwa hizi.
Naam. Hizi meja meja hizi.
Yeah, lakini mi ni pombe nishaibugia, bangi nikavuta, lakini nashukuru Mungu, yani navuta bangi hata kama niko kanisani tu, ilikuwepo yani.
Ilikuwepo eh? Hebu subiri kidogo, taratibu tu ndio tuelewe kwamba kijana yuko kanisani na injili inahubiriwa na kabisa anahudumu wakati mwingine, lakini anavuta.
Yeah. Yeah.
Sasa ulikuwa unakabilianaje na ile issue?
Okay, kiuzushi nilikuwa napata encouragement kwa Biblia pale Mtume Paulo anaposema nachotamani kukifanya sifanyi, na kile ambacho sitaki kufanya ndicho nakifanya. Nashukuru neema ya Mungu ilimsaidia pia mimi, neema yake ilinisaidia. As in, naweza sema sikuruhusu inivute kabisa nikazama. As much as nilikuwa pale, nilikuwa najua my Redeemer lives. Nazidi kumwomba Mungu, ni vita, sio rahisi.
Ni vita sio?
Nazidi kumwomba Mungu, namwambia aniondolee.
Wow.
Najaribu, nasema hata labda niko na mi nimeweka hadi hizi ndo hizi zinaitwa dawa.
No.
Najaribu, nimenunua na, nafika nao, naongea, naangalia, natupa.
Wow. Ni vita.
Nafika kwa nyumba nirudi kuitafuta.
Hapo ulimeitupa utarudi kuitafuta. Maana ni vita vya kiroho.
Ni vita yani, lakini nashukuru Mungu amekuwa akinisaidia. Pole pole nimekuwa nikitoka, nikimuomba, nikimuomba, unapata unaomba, bado unarudi, unaomba, bado unarudi.
Kweli.
Nabidi unaongea na wale marafiki zako wenye wameshikilia Injili, unawaambia like mimi nataka mniombee, sababu naamini kitu moja, hata Biblia inasema like ombi la mwenye haki linaweza toa yule mwenye ameanguka na likamsimamisha.
Yes, yes. Wow, naam. Kabisa.
So pale pia wanakuwa wananifanya backup na ninakuwa open, unakuwa open kuongea na haswa wale watu watumishi wa Mungu, unakuwa very open, unawaambia mimi na face hii challenge, ndio asikuje akashtuka ile siku atapata mambo yanaenda usivyo.
Yes. Na pia kuna vita ambavyo huwezi kuvipigana mwenyewe.
Yeah.
Kuna vita, kuna mafuta ya nabii ambayo yanatumika kwa ajili ya kazi.
Yeah. Yeah.
Manabii wamepakwa kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo unapomwambia ile challenge, umeiweka kwa mamlaka yaliyo ya juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo yale mamlaka ya juu pia yanasaidia katika ile safari.
Yeah. Yeah.
Aisee, basi ukawa unatembea katika hiyo hali.
Yeah, na Mungu anasaidia. Nashukuru pia Mungu sijaijiingiza kwa makundi mabaya, sababu nishajua kitu moja, afadhali upate ile yako kidogo ya haki utaikula kama uko na raha.
Naam. Naam. Kama umeridhika.
Kuna wengi nimeona wameingia katika hiyo makundi mabaya, labda najua wakaishia pabaya, wengine walipoteza maisha yao, ambacho si kitu kizuri. So nashukuru Mungu alinipatia ile nafasi, ndio maanake hiyo nafanya mijengo tu na haso nafanya ugadena. Mi nimeteseka huko sana, lakini nikakuwa najua afadhali niteseke hivi, lakini yuaishi.
Mkombozi wako yuaishi.
So naweza kuencourage yule kijana, piga hustle yako, haujui kesho yako iko aje.
Yes. Wow.
Mungu anakuona, sababu Mungu anaona bidii yako.
Mm. Yes.
Mi Mungu ameniinua mahali niko saizi, siwezi sema ati ni kisomo changu ama ni bidii yangu ama ni maarifa yangu imeniweka pale.
Mm. Mm.
Imegharimu neema ya Mungu na uvumilivu.
Wow. Amen.
As in, you have to be patient. As in, at times thing push. As in, siko pale kuhukumu yule anatumia zile vitu, sababu nimekuwa pale na nikaelewa kwa nini mtu anaweza kuwa anazitumia.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa mrahisi kumhukumu, lakini huwezi ukajua ni nini anapitia.
Mm. Ni kifungo cha aina gani au ni nani, ni nini amepitia?
Yeah. Lakini yeah, unachoweza kufanya kama Mkristo mzuri ni kumwombea tu na kumuonesha ile upendo.
Wow. Wow.
Yeah, akishaona kwamba kumbe kwa Yesu kuna upendo, unamuonesha upendo, haumtengi au mhukumu, unamuongelesha kwa upendo, you pull that person close.
Mm. Mm. Mm.
You don't rebuke her the first time, you pull that person close with love, aone ile upendo yenye iko kwa Kristo, unajua.
Yes. Yes, yes.
Sababu hata Biblia yenyewe iko wazi, while we were sinners, Christ died for us.
Yeah, he still loved us. Oh, wow, wow.
Unaona?
Mm.
Sasa si hakutukufia sababu tulikuwa masaints, hapana.
Watakatifu. Mm, mm.
Yaani alitupenda
Hata kama bado tulikuwa tupo katika tope.
hata kama bado tulikuwa wachafu, hatufai, alitupenda.
Mm.
So hiyo ndio upendo pia inafaa tuoneshane kwa hawa ndugu zetu wako pale, ndivyo watakuja kwa Yesu.
Mm. Wow, wow, wow. Sasa ni miaka mingapi tangu ulipotimiza ule ukombozi wako kutoka kwa mambo haya, au ni muda gani sasa hivi tangu useme nimekuwa huru sasa, nilikuwa huru kuanzia wakati huu?
Ni muda mchache, ni muda mchache, ni muda mchache.
Ni muda mchache. My goodness.
Yeah, but sifa kwa Mungu.
Wow, wow.
Ni hatua nimepiga na sikujua mimi mwenyewe itakuwa hivyo.
Naam. Wow.
Yaani inanishangaza mimi mwenyewe, sababu sikuwahi fikiria nitaacha vitu zingine kama hiyo kuweka pombe, sikuwa nadhani nitaacha, but kwa sasa nimepiga hatua, sababu najua kila siku napiga hatua kusongea Mungu.
Mm, mm, mm. Mm. Wow.
Ya, na kwa saizi nimepiga hatua na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wow, wow.
Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji. Ni changamoto kwetu sisi sote, manake wakati mwingine tunapoliona lile jambo limemtukia yule kijana au yule mzee, huwa tunakuwa wepesi sana kuhukumu, tunakuwa wepesi sana kumkashifu na kumkemea. Inafaa tujue kwamba ni hatua baada ya hatua, mwendo baada ya mwendo. Kukamilika kwetu kupo ndani ya Kristo Yesu. Nimetiwa changamoto sana na maneno ya Mal-B kwamba si muda mrefu sana tangu apokee ukombozi wake na awe na ujasiri wa kusema kwamba sasa niko huru kabisa kutoka kwa mambo haya. Kwa hivyo kama wewe ni kijana na uko hapo nje na unapitia changamoto kama ile, dawa ipo ndani ya Kristo Yesu, lakini vile vile anawatumia wanadamu katika kukukomboa kwako. Kwa hivyo zungumza na watu wa Mungu, kuwa wazi na watu ambao wana uwezo kukuliko, ambao unaona kwamba wamesimama katika njia inayofaa, na mwisho wa kazi itakuwa vyema. Ai, imenitia moyo, umenitia moyo kaka.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Aise, nataka nikupatie muda
Yeah.
uombe yule kijana, maana wewe umeshabeba ule mzigo, unajua vile ni mzigo mzito. Omba na yule kijana, umwangalie usoni, ombe pamoja naye ambaye anapitia ile hali, kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia na atamuondoa. Kwa dakika chache tu, acha tuamini na tuombe vijana wetu.
Okay, tukaamini na tuombe. Mighty Father, I thank you for this time that you've made for the sake of your glory.
Yes.
We thank you for giving us life even today. I want to pray, Jehovah God, for my fellow colleagues who are out there struggling with drugs, struggling with crime. Father, with your love, I'm praying that you cover them, that they might see your love and just come unto you. I thank you because, Jehovah God, you are speaking to them even right now.
Yes.
You are delivering them. You are showing them the way.
Yes, Lord.
And you are making testimonies out of their life.
Hallelujah.
I want to thank you even personally for saving me.
Yes.
I want to thank you for dragging me out of that. And if you did that to me, I believe also you can do that to them.
Yes. Yes, Lord.
I honor you this time and I glorify you that God, you might come down and work into their lives. Thank you because God, you are loving and you are kind and you are forgiving and you are merciful. I thank you because you've seen them through. In Jesus' name I do pray and believe.
Amen, amen, amen. Asante. Oh, mpenzi mtazamaji, yani hakuna wakati mzuri kama huo. Naomba uamini kwamba vile ambavyo tumeomba na mtumishi wa Mungu amezungumza katika maisha yako, na iwapo unapitia hali kama hii, sasa wewe uko huru. Na ningependa sasa, kama hujawahi kufikiria kumpatia Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na himizika maoni mwangu kwamba niombe pamoja na wewe kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo iwapo uko hapo na unasema nianzie wapi, safari yako itaanza hapa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni mwema na kwa damu yako ya Kalvari uliniokoa. Sasa ninakuamini. Karibu maishani mwangu, moyo wangu umekuwa wako. Hii ni nyumba yako. Ishi na hudumu ndani yangu leo na hata milele. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Sasa hivyo ndio rahisi. Ukishaokoka namna hiyo, safari inakuwa nyepesi.
Ndio.
Anatembea pamoja na wewe na anakuhifadhi, anakupigania vita siku zote za maisha yako. Mal-B, sasa hivi una ibada unazifanyia wapi?
Yes.
Mchungaji wako ni nani? Tungependa kufahamu.
Ibada ninazifanyia pale Gachie.
Naam.
Na ninaenda kanisa moja hapa inaitwa Harvest.
Wow.
Mhubiri wangu anaitwa Pastor Shadrack.
Wow, hapo ndo unahudumu.
Yeah.
Uko katika kikundi cha sifa na ibada?
Ndio.
Wow. Wewe ndio kiongozi?
Amna.
Una kiongozi wako?
Mina. Yeah, sometimes naenda tu kuimba pale, sometimes niko huku nyuma tunasikiza.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, karibu sana. Kwa hivyo una kiongozi anayekulea pia kimuziki pale kanisani.
Ndio.
Na heshima inadumu na heshima inabaki hata kama jina lipo sasa. Najua wewe ushakuwa na jina kubwa.
Ndio.
Kwa hivyo inatakikana sasa mtuoneshe njia ya kutembea ili kwamba tusije tena tukapata kuna yale matatizo ya kupigana na vita vya kiajabu.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, mimi ninafurahi sana kwamba kijana na vijana wenzetu na vijana wetu mumeingia katika mtindo unaofaa na njia inayofaa.
Ndio.
Kwa maneno machache haya ambayo tumeyapata kutoka kwa kaka Calvin ambaye anaitwa Mal-B kwa jina lake la muziki na jina lake la huduma, ningependa nikuage, lakini siwezi kukuaga kabla sijamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha, ametupatia nafasi nzuri ya kutembea pamoja ili kwamba tupate kuona ukamilifu wa makala haya. Kristo Yesu amewezesha makala ya kukamilika, kwa hivyo namshukuru. Na vile vile sina cha ziada ila kumshukuru mtayarishi wa makala haya ambaye amenifanya mimi niwe msimulizi wa makala, Bwana Henry Mutavi, super producer. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako kaka, na Mungu aendelee kukuimarisha na kukutia nguvu. Asante sana Ndiku Mutinda, super director, na kushukuru sana vile vile. Asante Bwana Dibe Omwega aka Abedi kwa kufanya makala haya kukamilika kwa njia iliyo nzuri. Mpaka wakati ujao, ningependa nikuage kwa msemo wa Kiswahili kwamba hapana marefu yasiyokuwa na ncha. Yoyote ambayo unayapitia, hali zote ambazo unazipitia pia zina mwisho. Asante. Bwana kubariki na kutendee mema hadi makala yajayo. Sina cha ziada ila kukutakia mema.